Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka.
Habari ya saizi ndugu wanahabari, mimi ni Mfalme Dr. Fadhili, kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni, lakini pia ni katibu mkuu Muungano wa Falme za Afrika. Kwa nyongeza ya hayo, pia nimepata heshima ya kuteuliwa kama makamu mwenyekiti Taasisi ya Wafikiriaji Duniani. Lengo kubwa ambalo limetufikisha hapa katika chombo kitakatifu hiki ni kuweza kutoa pongezi, lakini pia kutiana moyo kwa kijana mwenzetu Hardy Gangana ambaye ni moja kati ya waandishi wa habari au watangazaji bora kwa sisi kwa muda huu ambao tumefuatilia vema na tukaona ni vizuri tuweze kumtia moyo na kumshika mkono. Leo hii tumekuja kwa ajili ya kumpongeza rafiki yetu, si kwamba peke yake ndiye anayeweza, wapo wengine wanaweza na wanaweza sana, lakini kwa wakati huu tunavyo vigezo vingi ambavyo vimetufanya kuweza kumletea tuzo hiyo na cheti cha heshima, kwa sababu nadhani ndugu waandishi wa habari, kwa wachache ambao mlikuwa tayari kwenye uandishi kipindi cha Mheshimiwa hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli, aliongoza vema matangazo ya kifo chake kuanzia visiwani mpaka bara mpaka kukamilisha tukio. Hivyo tulikuwa makini naye sisi kama viongozi wa kimila hatujalisahau na tukaona vema si busara tuweze kunyamaza kimya hali ya kuwa tunaona utendaji bora wa kazi zinazofanyika kupitia chombo hiki cha taifa. Hivyo kwa dhumuni la dhati kabisa tuendelee tu kuheshimu chombo hiki na kuendelea kuwapongeza pia TBC. Mmekuwa chombo pekee ambacho kimesimamia mambo ya kimsingi na kuendelea kutoa elimu kwa umma na jamii inayotuzunguka juu ya habari ya mambo yaliyo muhimu ya msingi yanayostahiki katika kuishi kwetu. Kama nilivyoweza kueleza, mimi ni kiongozi wa kimila, jadi, asili na utamaduni. Nimekuwa pia mwalimu wa mafundisho ya ukweli wa kuishi. Mara nyingi kumekuwa na jambo ambalo wengi limekuwa ni changamoto kwao linalowasababishia hata mfumo wao wa maisha kuharibika. Mtakuwa mashuhuda, ni hapo tu Geita juzi tumepokea taarifa za kijana aliyejinyonga baada ya kukosa fedha ya nauli ya kwenda ukweni. Wangapi mmesikia? Mnafahamu kwa sababu gani imetokea hivyo? Ni kwa sababu tunahitajika kuchukua majukumu yetu. Sisi kama viongozi wa kimila, moja kati ya lengo kubwa pia tulionalo ni kuelimisha jamii juu ya habari ya mila na desturi, lakini pia juu ya habari ya ukweli wa kuishi. Mara nyingi watu wamekuwa wakiishi bila kujali mila na tamaduni zinazowahusu, ndipo inapofikia hatua ya kupoteza ile dhamira na msingi wa zingatio la kuishi. Ndio maana unakuta inasababisha mambo na majanga ya namna hiyo yanajitokeza katika jamii zetu. Na ndio maana tunaendelea kushukuru vyombo vya habari viendelee kusimamia mambo haya, kwa kweli yana uhitaji wa kupewa nguvu, hasa tukifuata misemo aliyosema kuanzia hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Alitoa hotuba na kueleza wazi kwamba jamii itakayosimama bila kujali asili zao au mila zao ni sawa na kundi la watu wasiokuwa na moyo. Sasa ukiwa na moyo utaweza kuishi? Jibu linakuja sio rahisi. Kwa hiyo jamani, ndugu wanahabari, tuwapongeze wote kwa jitihada hizo. Endeleeni kuelimisha jamii. Tunayo mengi sana ambayo yanatakiwa kufundishwa ili afike kwa watu. Na niwatie tu moyo vijana wenzangu, Mungu alituumba tuishi kwa wepesi. Ugumu wa maisha unatokea kwa sababu watu wamekiuka mema ya kuishi. Na kukiukwa kwa mema ya kuishi kuko katika nyanja nyingi. Kusahau asili yako, kusahau mila na utamaduni wako, kusahau ibada zinazokuhusu ni moja ya sehemu ya kukiuka mema ya kuishi. Hivyo kwa machache haya tuendelee kupongeza juhudi za dhati za ninyi wote watangazaji, lakini kwa leo tumeanza na Hardy Gangana. Tutaweza kumpatia tuzo yake wakati utakapofika hapa hapa mbele yenu, na tutampatia cheti cha heshima kwa ajili ya jambo hilo lililotukuka ambalo tumelifuatilia kwa ukaribu na tukabaini wazi kwamba ni mmoja kati ya watangazaji wanaofanya vizuri. Pamoja na kwamba tunazo taarifa ameshapokea baadhi ya tuzo kwa utangazaji wake, lakini nasi kama machifu tukaona lazima tumtie moyo kijana mwenzetu katika jambo hilo ambalo hakika ni la kutiana moyo. Maana unajua kuna wakati mwingine Watu hupenda kutiana moyo mtu akifa. Sisi ndugu yetu Hardi tunaomba tukutie moyo ukiwa bado uko hai. Asanteni sana na niwatakie utangazaji mwema na uandishi mwema wa habari. Asanteni.
Tuungane na Prince Katega wa pili kwenye harakati za kuikomboa fikra ya Mwafrika ili tujitambue. Afrika yetu ni moja. Ndugu zangu, kwa nini tukubali igawanywe katika vipande vipande? Tuungane pamoja, tujenge Afrika moja kama ilivyokuwa zamani. Mungu ibariki Afrika.